Mais est-ce que ile buchungu ya kuzaa ishaka basibia mkatale tena kwa wengine mimba? Sio peko unajiletaka hii mwaka tena ni bebe. Wewe uko na besoin ya kubeba problème wewe. Mais unajua vizuri ni problème mais itachanger identité yangu. Naitwa mama fulani. Naweka mkono juu nitabirie watu. Nyuma ya ile problème Mungu akupandishe mu niveau ingine. Nyuma ya ile problème Mungu akupeleke mu niveau ingine. Mtu wote mwenye ashasingiziwa Mungu anamuinuaka zaidi ya kawaida. Napenda reconnaissant umoya mwenye na reconnaître que hii enseignement iko vrai. Una reconnaître que après problème fulani Mungu alikupandisha mu niveau fulani. Leta main zaidi ya kawaida. Ça c'est pour le reconnaissant. Après séparation yako na mtu fulani, Mungu akakuconnecte na mtu mwenye ulikuwa uwazie. Mungu akikutosha kwa mtu mwenye wewe ulikuwa unapenda sana, atakuletea mwenye atakupenda wewe sana na itakuwa zaidi ya kawaida. Je lève ma main droite et je prophétise et je décrète. Après ce problème, tu auras un grand témoignage au nom de Jésus. Le problème, c'est une enveloppe pour mon témoignage. Donne-moi même 5 fois.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.
Watuwekee Marko sura 10:46. Ils arrivèrent à Jéricho. Et lorsque Jésus en sortit avec ses disciples, et une assez grande foule, le fils de Timée, Bartimée, mendiant aveugle, était assis au bord du chemin. Il entendit que c'était Jésus de Nazareth. Il s'est mis à crier, Fils de David, Jésus, ayez pitié de moi. Plusieurs les reprenaient pour les faire taire, mais il cria beaucoup plus fort, Fils de David, ayez pitié de moi. Jésus s'arrêta et dit, appelez-le. Il appellerait l'aveugle en lui disant, prends courage, lève-toi, il t'appelle. L'aveugle jeta son manteau, se leva des bords, vint vers Jésus. Jésus prenant la parole lui dit, que veux-tu que je te fasse? Rabouni, lui répondit l'aveugle, que je recouvre la vue. Et Jésus lui dit, va, ta foi t'a sauvé. Amen. Swahili nasema vizuri. Shuka kidogo, shuka kidogo. Naye aliposikia, shuka kidogo. Na wengi wakamkemea nyamaze, shuka kidogo. Mwiteni. Wakamwita yule kipofu, akamwambia, jipe moyo, inuka na kuita. Ndio. Katupa vazi lake akaruka, akamwendea Yesu. Ndio. Yesu akamjibu, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akasema, Mwalimu, nataka nipate kuona. Amen. Tunaweza kama.
Secrets of Heaven. Read, understand.
Problem ni nini? Problem, shida ni kitu gani? Problem ni kitu yenye ukomprendre, inafika uelewe. Deuxième des choses, hata ufanye aye mwa hii dunia, hata ukuwe mtu wa aye, utapataka tu problem. Ile ujue, ukuwe mwema, ukuwe mwehu, ukuwe mwizi, ukuwe Mkristo, ukuwe nani, utapataka tu problem mwa hii dunia. Troisième réalité ambao utie mkichwa, abatafutake problem. Wadogo ndio wanaitafutaka, lakini mara nyingi problem inakutafutaka weye. Unaweza kuwa hata mkanisa na inakukuta pale. Problem. Quatrième réalité yenye utie mkichwa, mara mingi wenye bapendake problem ndio wanaipataka. Na anakuambia bien, sipendake ma problème ya maisha, mais Unapata problème. Na Job anasema yale niliyoyaogopa ndiyo yaliyonifikia. Cinquième réalité utie mkichwa, problème ikipata mwenzako mwenye iko na mwili na damu sawa wewe, usicheki. Tant que ungali mwa hii dunia na wewe unaweza kupata. Siseme mie hapana, mie hapana, inaweza kupata. Awe mlemavu, awe anapata shida, awe nini, labda kuitaka, lakini ilimfikia. Sixième réalité yenye utie mkichwa yako mbele nifungule maandiko. Problème haiko sana problème sawa vile attitude yenye ulikamata wakati ya problème njo ya mubaya sana. Unaweza kuwa na shida ya pesa, mais unalombalomba sana, inakuongezea madharau. Unaweza kuwa na shida ya kutokuzala, unaenda kwa wafumu mpaka unazini na bafumu, una comprendre que kuzala haikukuwa problème, mais attitude yenye ulikamata mu problème. Unaweza kuwa na shida na bwana yako kidogo munyumba, mais unaitangaza dunia mzima. Mara mingi problème haiku yake yo peke, problème ikikuya inapendaka iongeze ingine maproblème. Sorte gani ya maproblème za mubaya mdunia? Hakuna problème ya mzuri, problème yote ni ya mbaya. Zambi ni problème. Ilo itie mkichwa yako, le péché c'est un problème. Hapa hakuna mtu hajawahi kufanya zambi, kila mtu, hata zambi ya uongo inakukoseshaka amani. Ukiwa mliteta mtu fulani deux personnes, kisha unaona ule mtu mwenye mliteta anazoea na ule mwenye mliteta naye, banaanza ongea, unakuwa mwasiwasi. Unaanza sema eske ayamwambia. Zambi ni problème très sérieux kwa maisha ya mtu. Mais Bible na considérer zambi sa kazi. Bible na considérer zambi sawa vile kazi. Ndio maana watu mingi banaingiaka mzambi abakwake na kazi. Juu mara mingi kazi inakuwa na kuoccuper, usikuwe na temps ya kwenda mzambi. Lakini sasa unakuwa na maisha ya marepo ya ma Facebook, ma TikTok, ma WhatsApp, ndio unafungula milango ya zambi. Zambi ni kazi. Juu kila kitu yenye iko na salaire maana yake ni kazi. Maandiko nasema mshahara wa zambi ni mauti. Kisha kunywa pombe ya siri, juu kuna watu ya roho mbaya na kunyaga pombe mteremusi. Basi jue. Anakunywa pombe mjagi. Itakutafuta, utafute mabazoka, utafune, utafute mani, unajitesa wewe peke. Ukia voisin mwambie zambi ni problème, mwambie tu bien, zambi ni problème. Wewe endelea. Déception ni problème. Déception ni problème sana. Ndio maana ukipenda hii siku, usipende na roho, penda na akili. Roho upatie Yesu. Mpaka maandiko nasema linda moyo wako kuliko vyote uvilinda. Ni mzuri kumuita mon cœur, mais uyue muroho kama haiko mon cœur. Kipenda mtu sana anaweza kudecevoir sana. Na hakuna mtu mwenye iko fort ku déception, basi kudanganya, maana yake ulikuwa uyapenda sana. Déception inaweza kugeuza intercesseur. Unauliza kiongozi, hakuna maombi leo? Niko na siku 3. Mpaka unakamata maverse yote ya Biblia ya kutiana moyo, tout est vanité, kila kitu kitapita. Déception inaweza kutuma uende kumai kwa pécheur na ujue kisi wanaloaka. Déception za kupatia manyimbo zenye ujue. Déception ukishindwa kuimaîtriser inaweza kuletea problème.
Inakuwa facile kuambia watu kama asimwangaikie bishaisha mafu mesa, utakuwa we peki utamwangaikia. Na kama uko fiwa roho mbaya, unakamata foto yake unatia kwa msalaba na biki, unaandika RIP, kisha unasikia kesho aliuza gari. Inaluma. Kama uyakataliwaka, Mungu akusaidie, inafikaka. Mwanaume ulikuwa unapenda, mwanamke ulikuwa unapenda, anakuambia jisikie tena, anakutana message ya mwingine mwanamke wala mwanaume mtelefoni, inauma roho, inauma. Ye badada, Mungu najitia mapenzi, muombe sana, muombe kabisa sana. Vaut mieux mtu abakie célibataire, mais trahison inaluma kushinda célibat, inaluma sana. Lakini basi utafanya nini? Pendana tu upate nawe problème yako. Mdunia ni vile, hauwezi ishi bila problème. Pendana na wewe upate yako. Ile ndio ma stress yenye Yesu akupenda muvyote. Yesu alikuwa anakula, alikuwa anavala, anaenda kuchoo, ananawa tu tu tu. Mais vitu ya kusema kuoa akasema pana. Ndaoa kanisa. Alijua tu kama ni shida. Nyie mnafikiri kinauaka watu ni nini? Nyie mnafikiri kinauaka watu ni diabète, ni sida, kinaua watu sijue ni cancer tu? Non, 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 non. La première des choses qui tue les gens sur la terre, c'est le stress. Kitu ya kwanza inauaka mtu ni stress. Stress ndio inaletaka diabète, inaleta vile vyote unasema pale, matension ni stress. Nyama yonaka fumu barabara, anakula uchafu ya kufaki. Juu ya nini? Parce que mémoire iko formatée, fasi ya stress hakuna. Mémoire nyie mnajiuliza mbona alikula microbe? Alikula pourquoi hakukufa? Hawa zake. Analala nje mbaridi kila kitu, mais hakuna kitu. Est-ce que fou ndio mtu wa kwanza mingi wanaishi maisha marefu? She tulikuwa bafu mu quartier ungali petit na mpaka sai. Havalake hakulake bien mais angali pale. Pourquoi? Parce que mkichwa hamuna nafasi ya stress. Expérience ya pili, c'est pas une insulte mais ndakwambia nani. Est-ce que ushasikia maskini anapikia crise? Ataipike crise ya yeye na iko mcrise. Yeye anaweza ipike koma. Mwenye anapikaka crise ni tajiri. Mwenye alikuwa anachunga wamletee conteneur yake ilikuwa na $200,000, kisha anamwambia ilipotea. Maskini anafika mu niveau hakukula jana, hana makuta ya kulipa nyumba, hana viatu, hana makuta ya masomo. Me unamulamukia unamwambia asubuhi bonjour, anakuambia niko bien. Yeye anakuambia tu vile. Mais hakukula na hana chochote. Mais tajiri hataki poteza tu $300. Unalamuka haya, sasa hapana, gouvernement inaribisha nchi. Gouvernement iko na rapport gani na franga yenye ulipoteza? Basi tajiri apendake, tajiri atoshekake. Hata unamwambia iko na franga, hawezi itika. Iko na besoin aongezee kingine. Malheureusement ataacha vyote. Ukipenda kuishi maisha marefu hii dunia tuko tunaishi, jidépasser na stress. Benye vinajiprésenter njo vyako, benye vinapotea achana navyo. Maisha yako ni ya maana kushinda vile. Ishi na mtu mu mapenzi sa mwenye haiko. Anaweza kufa, mnaweza achana, anaweza enda fasi ingine na roho yako inabaki na chungwa. Nafikiri Mungu atakutia nguvu. Mungu anaambia Joshua uwe na roho mkubwa. Mwa hii dunia hii, kama uko na roho saa kuku, batakuzika mbele wakati. Kupoteza ni stress, ni problem. Kusingiziwa ni problem. Inauma sana kusingiziwa. Kuzaraulika ni problem. Magonjwa ni problem. Oro nyi bote hapa hivi tuko hapa, kila mtu yuko na kaugonjwa. Mimi nakusauria kuko mamashini zenye usiende yako, watakupata na wagonjwa 79. Wanasema huko na hivi, wanasema huko na wanasema mpaka unakufa. Yote ni problem. Kuishi na mtu mwenye akucomprendre mfoyer wala mkanisa ni nini? Unamwambia hivi, anakuonesha hivi. Unaishi na mtu mwenye uju wake, kwa watu wa vile unaishi naye me au ya mumaîtrisaka. Haujue siku alipata franga, siku hana ajue. Utamwona tu kumatendo, siku alipata hana franga anakuwa nakia kunyumba 17h juste. Ah papa. Mbona hii siku huko nakia mbele anakuambia dunia nataka isha. Dunia tunafika mwisho.
Naomba kutengeneza maisha yetu. Kumbe hana. Siku anazipata ni 23h, anakuwa mari de nuit. Ukimuonya anakuambia tu n'es pas ma mère, hauko mama yangu wewe, uko bibi yangu. Unaishi na mwanamke mwenye unakataza kitu anakifanya. Inalumaka sana batu benye wewe uko nasumbukia baendelee kukusumbua. Ça fait très mal. Unajiima, unajitesa, unafanya biote, mais banaendelea kukustresser. Inalumaka sana. Kunenepa ni problème, kugonda sana ni problème, kusirika ni problème, kuchekacheka ni problème. Unaambiwa uko tu na bibi wa kuchekacheka saa yote, uko na problème déjà. Wewe tu kama uko na problème, uko na mwanamke wa kusirika sirika saa yote, problème. Kupata pesa ni problème ya mubaya sana, manake utakuwa na wasiwasi. Hakuna maisha ya wasiwasi saa kupata pesa, insécurité ya hatari. Uko nakumbuka eske zingali mkonte, eske kwenye niliziacha, eske batu wanawaza namna gani, na kila mtu anageuka adui yako. Leo batu ya wivu akiwa uko na pesa, iko na TikTok yake na Facebook, anakupublier vya bongo tu, anakutukana tu. Mara mingi anatukane maskini, wanajua huyu tamtosha yako pesa, anakudharau tu. Kukosa pesa sasa ndio problème, manake yenye hawezi kuexpliquer. Mtu mwanakosaka pesa, sasa unasikia damu haitembee mzuri mumwili, unasikia malaria na haiko malaria, yasho na kutoka kupua mubaridi. Donc kukosa pesa ni kuna maphénomènes zimoya. Ambia tu voisin, dunia ni maproblème. Mwambie vile hii dunia. Kukosa mtoto problème, kubazala nayo problème ya kubasomesha, unazala shindikana. Kutokuolewa problème ya kulala we peke, kuolewa problème ya kukwambia geuka huku. Donc problème ziko tu fasi yote, na unajiuliza watu utakimbilia wapi? Hii dunia hii. Note bien kwako naandika, ndachambua kitu takubariki. Problème za mwanadamu hazitaishaka, lakini problème zinabadilikaka. Ambia voisin vile, problème hazitaishaka, lakini problème zinabadilika. Mhubiri asikudanganya, anaweka mkutano, oh, tuko na mkutano ya kumaliza shida. Mwambie maliza kwanza yako. Problème hazita shaka, lakini problème nafaka nini? Inabadilikaka. Problème inakuwa ya mubaya wakati haibadilike. Nikupatie exemple, ulikuwa célibataire, unaolewa. Kuolewa déjà ni problème. Célibat ni problème. So unaingia mariage, unakuwa na problème na belle famille. Tuko pamoja? Una comprendre kama problème yangu ya kuolewa ilishakaisha, mimi naanza ingine na belle famille. Unaolewa na mtu mwanaitwa Chigushu, hana akili mkichwa, hakuangaikie. Unageuka na problème ya kumwombea sasa aende kwa Yesu. Anaenda kwa Yesu, mais anakia kuambia kama Yesu alimkataza kazi. Hata tumikona kwa watu ya vile anakuambia Yesu ameniambia nisitumikake tena. Déjà unakuwa na problème ya kuishi na kiwerewere mtakatifu mwenye hayotafuta pesa. Unazala mtoto ulikuwa tasa ni sawa, mekwenda kumwandikisha kwa masomo nao ni nini? Ni problème. Unauza nyumba mais document ilikuwa ienee, kwenda ukadastre ni nini? Ni problème. Unapitaka kwa barabara hauna shida tena roulage au moins. Siku tu nauza gari. Problème na roulage inaanza pale pale. Ukiona tu tenue ya jaune unakwepa huku. Mais we piéton ulikuwa na problème ya gari na ulikuwa na problème na roulage. Donc on a comprendre kama problème haziishake, mais problème inafanyaka nini? Inabadilikaka. Ukinipa amen na tabiri problème yako ibadilike asubuhi ya leo. Lete amen zaidi ya voisin. Ile problème yenye uko nayo isikuwe tena même problème année prochaine. Mungu achange ile problème, anaweza leta ingine mais isikuwe tena ile ile. Niko naeleweka vizuri?
Kwa kugonda sana uko na problem deja, akakulaki mfupa na ngozi kanapatisha bwanake haya, bibi yake anapata haya. Ukinenepa njo shida, unaanza sport mkubwa sana, pita sio kimafutumbo. Sio wanakuambia mwili ya mnene ni mwili ya magonjwa, wa kugonda iko sawa. Sasa dunia haina kama uko hapo mnene tosheka hapo vile. Nishaona tu kama kujiponyesha mdunia ni kujipenda gisi huko. Kama uko mise kuna mtu mwanakuheshimiaka anakupenda gisi huko. Kuna mtu kunalilia tai yenye uko nayo. Nilipana makuta ku Serena Goma ya sport. Ase nianze sport kama nilikuwa nataka kujifunza nini. Mimi nafika kule coach alikuwa wafie. Njoo iko ananiambia lala. Mimi naambia tate yako. Nikakamata yangu nikaenda. Mko sadabu naambia mimi nilale hapa. Nikatoka nikaenda sana nibakie vipi. Bengine wanagonda meaitike. Ifo aende musoko, hauzeuze mavitu kwa sababu golo, avale huku nyuma bila kwa lupengo mwe inapanda ingine. Wewe bakia vile, valere yako haiko vile. Valere yako ni Mungu mwenye yuko ndani yako, valere yako ni education yenye uko nayo, valere yako ni familia yako, valere yako ni kazi. Kugonda au kunenepa haifanye chochote kwa maisha ya mtu. Mimi na wewe punguza kunenepa. Donc mimi naweza kushauria mimi unakuwa na akili na kama sitakuwa nakula kula saa yote. Unakula sana. Kuna watu kushia hapa na kwa kitanda mena sahani iko pale. Ate iko mndoto tu analamuka mnyama iko na mki. Ile vile una exagere. Kugarde nayo haiko ya mbaya. Kukosa watoto munyumba ni problem. Kuzala ba mingi. Ushazala watoto mpaka unakosa control ya education yao. Biko 13. Na wanalamukaka munyumba kila mtu na position yake. Umwana anakamata kaleso anatia kukichwa. Mwingine anakamata mwiko anatia kopo. Mwingine anakukuya yako na termusi anatia michanga. Sasa unakosa kama uhame vitu vinakushinda. Bageni wakikia mnyumba kuna wapandia pandia, wananyota bageni wanamsomea. Sasa wewe unajiuliza, Mungu wangu, nilipata hii shida. Kisha wewe ndio wabandikishe kwa masomo. Huko mama masomo hapana hizo huko kwetu. Wanakuambia mwa par mois ni $2500. Wewe uko na 13. Ndio unasema sasa watoto wangu mwende mkanisa mwekole de dimanche. Kwa mnasoma habari za Yesu kule, hauna kisi ya kufanya. 13 personnes déjà ni charge ya 13 personnes. Hautauza 1 kilo ya nyama ibaene. Hautauza 2 kilo ya nyama ibaene. Na kwenye yuko na kulio na sentir kama hapa ni majambazi. Akigusa kusahani. Akigusa kusahani kunaingia manka. Amnagusa kusahani na mko mnalia. Unajiuliza nani walinituma nizale hapa? Ni baraka. Na yuko nakwambia kuzala ni baraka. Ni wewe peke una sentir kama hii ni nini? Hii ni charge. Ndio nasikia baba anakuwa mwalimu munyumba. Watoto msizoee nyama. Nyama inaua. Msizoee matembela, sombe, mkipanda ngazi ni maragi, inaongeza damu. Ile yote ni mashauri ya mtu mwenye hana uwezo. Mimi unanitilia mbuzi hapa, nyama ya mbuzi unatia na sombe hapa. Mimi nitakula sombe. Mimi ndakulia sombe mwa hii mbuzi, shakula sombe za mingi, ndakula mbuzi na mimi nakula mosombe nyeko mwai. Legime manake mboga ya kuchoma iko hapa, nyama na kamayani hapa. Ndio wanasema legime. Kisha kuwa yo peke haiko tena legime, inakuwa regime. Inakuwa regime. Ndio pale ukiendelea kuzalazala na hauna uwezo, vile vinakuona. Nilishawashuhudia kama hapa sijui, nilienda ubiri kukilio ya tajiri moya. Ushaona mtu anakufa, mekukilio kuko movement na kila mtu kuna besoin kilio isiishi.
Nyama iko natembea manake fanta inatembea. Namo alikuwa anapita tu munjia wale wa garçon ya Goma anachomoka pale. Avia alidai na yu hata malikufa. Avia alikuwa mtu wa bien. Amuyu hata. Kilio ya raha sana. Sikia biografia ya mtu mwalikufa. Marehemu anaacha 13 millions de dollars. Nyumba 29. Watoto wawili. Nyumba 10 ya mtoto wa kwanza. Nyumba sijue kenda ya mtoto wa pili. Nyumba sijue kama 10 ya bibi yake na familia. Na konte ba shughuli. Donc kukilio ni kirida tu, mko naambiana alikuwa mwanaume, marehemu mwanaume kabisa. Unajiuliza pourquoi sikuzaliwaka mjamaa ya hivi. Ile ndio wanasemaka mu français que ton âme repose. Donc ushamaliza. Watoto hawa naenda ukilio maskini. Biografie kitu ya kwanza, marehemu amekufa na magonjwa yasiyojulikana. Donc hata consultation haikujulikana. Marehemu anaacha watoto 7 kama 8 walisema, na deni ya nyumba ya miezi 6. Marehemu akusema neno mbele ya kufa, atasema nini? Marehemu atasema nini? Unaandika testament na uone ya kutia ndani, utasema nini? Kwa hiyo watu wenye moyo mwema watatusaidia kukamata watoto. Mtoto wa kwanza anaenda kwa shangazi. Shangazi asema vyangu vinanishinda. Kwa tajiri walipartager ma héritage. Mais kwa maskini wanapana ba héritier. Unaona difference hii? Mungu anisaidie mwenye huko hapa. Bistoki yake kwa maisha yako vipi? Usikufe kisha watoto yako bahangaike nyuma. Kuna mtu atapata solution leo. Haleluya. Jambo la kuandika ambalo litakusaidia ni hili. Nyuma ya kila maproblem kuna kuwaka probleme moja ya kweli, ndio inaitwa vrai problème. Je m'explique. Bartimée iko na problème ya kulomba pesa. Bartimée iko na problème ya mtu kumkamata njoo atembee. Bartimée iko na problème ya manguo ya uchafu. Bartimée iko na ni ma problème. Mais vrai problème ya Bartimée ni nini? Ni macho. Mama uko na maprobleme munyumba. Isikatai. Bwana kuheshimie, Bwana kupatia yake franga, Bwana anakuambia mbaya mbele ya watu, Bwana anafaa. Ni maprobleme, mais vrai problème yako uko na kiburi sana. Na hii kiburi sana ndio inafungula milango ya bibi yako anakuogopaka munyumba, papa amkwake dialogue munyumba, bibi yako iko na masiri zenye uju wake, maprobleme zile. Mais vrai probleme yako baba, uko makali na uko mchoyo. My comprehension inapita. Bibi anajua nikimwambia kakaneno vite tansia pale. Donc shie tunaweza traiter ma problème, mais Mungu anaangaliaka vrai problème. Bwana uko na egoisme exagéré. Bakwenu njo banakulaka, bakwenu njo banaweza vala mzuri, bakwenu njo biko na education, kwamba bibi yako ni balozi. Deja unaishi na mtu mwanajua kama huyu anipendake. Juu kama upende bakwabo na mtu, manake haumpendake. Bunyumba iko na comprehension, mama, unakia mpriere hapa, bakutabirie, Bwana nishindikana. Me mama uko buchafu mingi haunawe, hautakate mama. Uchafu ndio vrai probleme yako. Unakia mkanisa, kinywa iko na probleme, ukiweka mikono yulu kule nani, vitu iko problem tu. Tunasahau huyu mwenye iko anatosha ananuka hivi wali kunyumba anakuwa namna gani? Deja uko na mavitu mingi yenye ifo utraiter kule mbele ukuya hapa. Italuma, lakini watu wa kiroho wako wananisikia. Bana Kuiba makuta, oh, nilipoteza franga, kesho yake mtai yangu haipandake, kesho yake oh, mimi sijue niko na mkono ya mausi mkazi. Mais vrai problème yako unapana sana confiance mu aveuglement. Unatumikisha watu wenye habana huruma na weye. Unapanaka madeni saa wewe njo mwenye shine. Haujue kama uko mchuruzi nilikuwa na roho nguvu. Wewe unakuwa na confiance mkazi ya no. Mungu anajua tu kama akisha kubariki, kama una akili utapoteza baraka yenye Mungu alikupa. Niulizie voisin wala voisine, quel est ton vrai problème? We problème yako ya mzuri ni nini? Eske haugusake pesa? Ndiyo unagusaka, me haujue ekonomi, haujue weka. Niko na $10 mfuko, wewe unakia nilomba ile $10, mi nikupe tu nao nibakie vile? Hapana, ndakwambia mzuri, niko nazo, me niko na kazi ingine. Kamata 5 uniachie 5. Me wewe Msamaria mwema, mpaka batoto yako naanza batesa juu ya watu wengine, me uko na problem, una shida ya nguvu sana. Batu banipendake, nikishitia kwa mtu leo anageuka adui. Problemu yako unasemana sana, unateta sana, na uko na jalousie. Habari ya huyu unapeleka kwa huyu, habari ya huyu unapeleka kwa huyu, habari ya huyu. Mtu anayua ya mingi na mtu anafunga kinywa. Mtu anasema hapana, kenda sema ndio kibaya. Me wewe unatetela sana. Na hiyo shida ya kanisa. Usiendelee kuombea shida yako na uyayua shida ya kweli ni shida gani. Probleme ilikuwa haiko Bafiliste, probleme ni Goliath. Bakipiga Bafilistini 10, Goliath ya kingali, vita itaendelea. Bakiua tu Goliath, vita inaisha. Mais probleme ya makanisa ni kugusa vitu vya yuluyulu. Umabisomo yenu yuluyulu. Unaambia uko na shauria mtu mwenye na mapepo, unamtaka mshauria nini? Ye afanye juu anataka, anatenda chini ya uwezo ya mapepo. Kuna mtu mwenye ana besoin ya conseil, mais kuna besoin ya délivrance. Donc il faut entrer dans une église là où il y a quand même la parole qui délivre, il y a aussi la puissance qui délivre. Mais huko mkanisa yenye nguvu za Mungu haziko, ni mashauri tu. Kuna mtu atanamwambia toa ubarikiwe, anaweza toa na hata barikiwa kwa sababu hayaokoka, kwa sababu kinywa yake inasema mabaya, kwa sababu hajue weka. Na ndio shida ile. Sitaki kuongea mambo ya politiki mimi hata kwa sababu tuko na débat sasa hii Mkongo ya révision ya constitution. Ba réviser nini? Ba modifier tena constitution. Njo débat yenye iko kwa mitandao, ba pasteur yote tuko pour. Mi siwezi kuwa contre na siwezi kuwa pour avec trois raisons. Raison yangu ya kwanza, hatuyua hata kwanza maarticle. Tu réviser wenye hatujue. Nani mwanajua hata article moja? Baisha tu expliquer ma article vanta changer. Raison yangu ya pili, mi mtu wa Kivu, mtoto wa Este, kwenye mauaji iko usiku na mchana. Est-ce que si priorité yetu na ile ma modification au priorité yetu ni kuletea amani? Mweko na discuter makishasa kule iko na droit na lala mclimatiseur, shie tuko mapori. Est-ce que kwa ile revision njo inasema amani tunapata amani? Kama njo inatupatia amani kabisa, baipasule hata. Mais depuis 30 ans, tunapitia mateso. Depuis 30 ans. Moi, je ne comprends pas le problème de ce pays. Est-ce que c'est la langue française ou comment? Nchi zingine na mtoto anajua maarticle ya constitution. Huku kwetu shie na mtu mwenye alisoma droit umoya mza muuliza, njoo nini article? Anakwambia toka pale siko politicien. Unakia tuambia tunataka changer. Tunataka changer amo nini? Il est vrai que peut-être ne sont pas balkanisés sur le plan géographique, mais sur le plan mental, nous sommes déjà balkanisés. Les gens qui vivent peut-être à l'ouest, ils disent comment? La guerre de l'Est. Ile vita ya Est. Abaye kama ni vita ya Congo. Huku kwetu njo kuishi ni neema, huku kwetu njo kwenye Unaonaka venye yaonaka mdunia, batu wanakatiwa mabichwa, wanapasuliwa matumbu, batu wanakufa usiku na mchana, batu wanakuletea na magonjwa yote ya mubaya ni huku huku tu ndio inavumiaka. Sasa tunajiulizaka, njo kwabo shetani tulimfanyaka nini? Ijapokuwa huku njo watu wanatumikia Mungu kwa moyo na kumpenda usiku na mchana, kisha unaniletea shive oh modification. No, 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 no. Tuexplique kwanza tunataka modifier nini, juu ya nini na tutafikia. Mekanisa zinakufa tu juu ya kusema amen. Kila kitu yenye mtu anasema kwa sababu amen. Usha comprendre? Mimi sitasema amen kwa kila kitu. Mi il faut ne comprendre kenye anasema. Nasema oui, je suis vraiment d'accord avec cette logique. Amen, c'est-à-dire qu'il soit ainsi. Juu mtu yuko tunashimama, ale kanisa mshimame, naweka mkono juu, hamtamaliza hii journée hayapata $100,000. Mimi niseme amen. Mu journée 100,000. Mimi niseme amen. Donc ndaikala mimi najiuliza, zitatoka hata rona mama huko tasa mwezi kesho utazaa. Mimi niseme amen. Kwenye Biblia hata Mungu alikuwa anasema mwaka ijayo. Mungu anakalikilia miezi. Ifo unabii esimie miezi. Mais wewe uko nakutabiria mwezi kesho utazaa. Mbona mimba itaingia mwa hii semaine hii. Mpokee pesa na mnaweka mikono juu. Kuna maombi ya kupokea pesa, wewe unafikiria vipi? Ingelikuwa maombi naleta pesa kama kila intercessor kuna station ya karibira. Banaombaka na bana viatu. Ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Kuko maprincipe zenye Mungu alishakaweka. Mpagani akiomba anaweza shindwa pewa, me akitafuta haombake mkanisa, me anatafutaka mjetebe anapata mbele yako.
Secrets of Heaven. Read, understand.
Mupagani akitakata kukushinda na jiheshimia. Mupagani anaweza olewa mbele yako mjakazi Dorcas. We mwenye tuko sai mpriere uko na kitambala sa ninja. Na tena saa kutoka humu ile kitambala yako jipe yote iko nafagia barabara. Ni sawa, mimi sikatali. Me utajioa. Biblia inasema mwanamke anapoomba asipofunika kichwa anapatisha bwana yake haya. Anapoomba, manake naweza funika kichwa ninapoomba. Ninapokuwa nje nafungua nini? Kichwa. Iko wazi. Na kama vitambala mnavala kukichwa mero ingali na chuki, ile vitambala haina maana hata moja. Inaomba kuitosha. Mwanamke ni entretien, ni kujitengeneza. Mwanamke Mungu, nyie amuko matope, mwanaume ni matope. Tulitoka matope, nyinyi mkatoka mnini? Mfupa. Ushoka na mfupa ya noir. Mwanamke ni mfupa, ni materiel yenye Mungu njo mwanamke anza nao hata 3 fois par jour. Anza nao asubuhi, ananao midi, anao magharibi mwanamke. Mekuku wanaume aro nguvu. Anza tu kunyumba ya kunawa. Na unamwambia magharibi nao anakuambia siko masahani. Na analala vile. Mwanamke mwenye ajui tengenezwa anapenda bakie mnyumba. Wewe unafikiri mwanaume kuna besoin ya buyana? Saba garçon ya leo ya mafiere. Mwanaume ana besoin ya buyana. Mwanaume tu ni mfuko ikiala. Hata kuna sura sasa citron, mfuko tu kikuwa bien. Batamuita beau. Mais mwanamke juu ushaokoka, makucha haukataki, salon de beauté haujue, we haujue kisi panapakalaka poudre, huko na rangi munane. Uno, dada, chie tunaweza endelea kukuombea mtatufezeresha. Kurense hauyayuaka, mkinywa mko ma problem. Bwana tuendelee kukuheshimia.
Ile maproblème yote ni ya kuletea Yesu, na ya uchafu letea Yesu, na ya kukosa adabu letea Yesu. Mnatazoea Yesu. Kuko vitu yenye ifo muarrange kule kunyumba. Tokea voisin mwambie na luma meni kweli. Au na voisin mukiti kukanisa, mais uko na ukimwangalia tu unasikia vitu mwa haiko bien. Mais jua anaambia muishi kwa umoja, unavumilia tu. Mais unakuwa unasema kwenye niko nasikia hivi, mwenye anaishi naye iko namna gani? Petit usioe mu culte ya dimanche, mu culte ya dimanche kila mtu anakuwaka msafi muibada ya asubuhi. Njoo najua kama huu dada iko msafi. Okovu ni utakatifu na okovu ni usafi kiroho na kimwili. Mtu mmoja aseme amen. Ukicombattre ma faux problème utapata ma fausse solution. Mais ukicombattre vrai problème, tu auras aussi des vraies solutions. Alléluia. Niexplique ingine alafu nishite tu tuelewane vizuri. Mungu akitaka kubariki anakuleteaka problème. Problème ni enveloppe ya baraka yako. Tia mkichwa kile kitu. Ukitatoka mwa hii dimension upande mu dimension ingine, il faut problème ikui. Il faut. Kuna problème ikikia maisha yako, mama unayenisikiliza, baba, ikifika kwa maisha yako, maisha yako ya maombi inapanda, imani yako inapanda. Kuna problème ukipata inakuimpose savoir vivre. Unajua haiko kila mwe karibu yangu njo ndugu, maadui wako wengi sana. Problème inakuforme kujua ndasema na nani na ndacheka na nani. Problème ikifika kinaweza kukutanisha na mtu mwenye kutanaka naye. Ndio wanasema Wafaransa, parfois le malheur est bon. Balishindwa icomprendre kama problème njo piste ya solution ya kukupeleka mu dimension ya ungiingiaka. Bila Joseph kuingia mu prison, hangiongeaka na baprisonnier kutoka kwa roi. Bila kuongea nabo hangiingiaka kwa roi. Bila kuhusishiwa hangelikuwaka ministre wa économie. Donc alikia comprendre que ça, ce n'était pas un problème, mais c'était la voie par laquelle je devrais passer pour témoigner la grandeur de mon Dieu. Parfois, le problème, c'est une enveloppe de ton témoignage. Ukikatala Goliath, unakatala ufalme. Ukikatala jangwa, unakatala Kanani. Ukikatala kusukumiwa na bailleur, unakatala kuuza nyumba yako. Mazarau ya bailleur inakuongezeaka akili ya kuuza parcelle yako. Ukinipa amen na tabiri juu yako. Après problème yenye uko nayo, Mungu akupandishe mu niveau ingine ya juu. Siku utashindwa comprendre problème yenye unapata, manake hauta comprendre aussi élévation yenye itakuya après problème. Chaque après un problème, il y a toujours un grand témoignage. Mimi niko témoin. Na yo pasteur moi ni témoignage nilisikiaka. Pendant 20 ans il fut pauvre, anatumikia Mungu pauvreté, hana mwanzo hana mwisho. Anapata invitation ya kwenda France kuprêcher, anasema moro déjà hii ni nini? Baraka. Anafika France, anaprophétiser kule kwa ile kanisa. Prophétie ilikuwa ya kweli, mais alikuwa hana sagesse mprophétie. Anapatia mama culpabilité, ulifanya kai, ulifanya kai mbele ya watu. Mama anaenda kunyumba, anaandika testament, sistahili kuishi tena. Kuna mtu mwenye avumilia yake vya vile, anajipatia sumu, mama anakufa. Gouvernement nafuata prophète, wewe ndio ulitabiri? Ndio kabisa, nilitabiri kweli. Akasema okay, prison. Kama anakufa ule mama ni juu yako. Prison. Nilifanya nini? Unaua. Anakala mprison mule kama une année, 2 ans, sijui kama alifanya 6 ans selon témoignage. Ambassade ya Congo na biingia ndani, gouvernement banakia comprendre kama ule papa wa watu hana problème. Mumfungule. Wanasema hatuwezi fungula mtu wa 6 ans bila kumudédommager. Papa alikuwa haiko hata mesure kupata $5000. Bana calculer 6 ans anaweza pata franga ngapi?
Gouvernement na bingia ndani, banafika mu 1 million 600. Njo banakia mwambia tunataka kufungula, mais avant kukufungula tutakupatia franga ota 1 million 600 mille dollars. Anasema ni ya nini? Aseme ni ya miaka yenye unaishi mu prison. Anasema ni 1 million 600. Anasema hapana, nabakia tena miaka ingine 5. Comme ça ziendelee kuongezeka. Bakamfungula et après akaandika kitabu akaambia Mungu niletee ingine problème. Donc baraka yake ilikuwa mnini? Nilisikia témoignage ingine. Banafanya utoaji mkanisa mmoja ituma utoaji wa pasteur. Ale mtu atoe kama 10,000 francs. Mama alikuwa mchuruzi wa makala. Anasimama na 10,000 francs. Anatolea Mungu. Njoo anasema mie hii ndio ilikuwa kabisa mwanzo na mwisho. Anapatia Mungu. Anaenda kule kusaki yake ya makala kwa anachoshaka kwa barabara. Patron mwana kia tuna gari pale. Puf, anagonga mama. Alitoa 10,000 francs yake. Anagongewa. Mama kama emotion puf, anakuwa sama anakata roho. Patron anamnyangula kwenda kwa hospitali. Wewe amtie mkoma. Anamtia mu radio mama kuvunjika. Mama hana problem, mwisho anajiretrouver. Njo patron anasema basi vile mie au mama njo mimi nitamuua na mwaribishia maisha, mimi namuzia nyumba. Mama sasa alisikia wanamuzia nyumba, akaambia mganga nifunike tena sana. Ayue kama njoo tena akajifunika. Banamuzia nyumba ya franga mingi sana. Ka comprendre kumbe iliomba hivi ifikie. Goma nilikuwa natembeza Range Rover yangu wakati mmoja. Mtu tu mmoja anashigonga kwa gari. Dunia kuna vitu vya mingi. Anashigonga tu mgari pafu. Anaanguka, siku mgonga, mimi nashuka. Mimi naambia huyu ndugu anashigonga mgari, anafungula macho. Ash, Mungu njoo ananigonga. Mimi naambia kuya nekala mgari. Njoo anaambia papa njala inanitesa kunyumba. Nipatie ration. Depuis nisha comprendre kama problème njoo naletaka baraka, siogopake problème. Geukia voisin mwambie siogopake tena. Acha niwaambie wazi, hii enseignement ya watu wakubwa wenye washapitia vitu mudunia. Ushashikutana huko kao, hauna mwanzo, hauna mwisho. Kila mtu anaongea kile anataka juu yako. Meleo wenye bali kutukanaka biko chini yako, wewe uko juu yao, paske iliombaka upitie pale. Mimi nawaambia probleme njo envelope ya baraka. Na niko d'accord na mimi. Kuzala mtoto ni plaisir wala ni douleur? Kuzala mtoto sasa uko nazala inakuwa probleme au inakuwa solution? Si ni probleme. Oh, mama, baba kama uko hapa bibi yako alishakuzalia, mheshimi kuzala. Baba wewe ulizala kwa utamu, mama kazala kwa uchungu. Kuzaa.
Understand.
Salimia watu tano waambie siogopake probleme, nyie tu museme siogopake. Siogopake. Weka mkono juu, sema Baba, kama hii probleme njoo itaniletea baraka, sihangaikie. Najua pre hii probleme ndashuhudia. Yesu kwenda Goligota haiko probleme, njoo litokoa shi. Mwa hii dunia ukipenda ukuwe tajiri, usiogopake kitu. Mwenye hariski hapataki kitu. Usitumikie Mungu asio utatapiwa na kila mtu. Batakutukana, batakusemea bongo, mekankamana. Vimana pale kwenye huko mtu anakuvunja moyo, anambia mkanisa sitatoka hapa juu yako. Mie niko mie juu nikamate ministère ni babebe kumugongo. Ilikuwa karajo na waza problem.
Unaenda remplacer mtu mwalikufa na sumu. Na yuko anakuambia sasa na wewe utapata. Nakuandikia message na wanakuita. Wewe unajitoa pale. Utaona. Shaniambia hivi. Mimi nawaambia tate yako ataona. Mimi sitaona. C'est un problème. Ningifatanaka navyo. Peut-être kama mngale mnahangaika mbarabara. Kama kuna watu walikufaka zamani. Mimi ndaogopa kukufa juu ya nini? Nani mwenye hata kufaka? Mimi nipo hapa. Kwenye Mungu anakupatia watu wa kukuelewa. Unapata neema, unapata baraka. Mama unisikilize. Ule bwanako hata na kudharau namna gani? Kama tu alishaka kuoa, bana pale. Nasema bana pale. Usitoke pale kwenye huko. Kuolewa mwa hii generation yetu, mwa hii kipwa ya babwana ni neema. Bana pale. Nakushauria, nakupa shauri. Mtu hata anakudharau mkazi na alishakupatia kazi, usifate madharau. Kamata kazi. Tuko tunaelewana vizuri? Mie Kinshasa nilikuwa nahubiri kanisa mwa mtu mwana kia ananitukana kwa madhabahu, kwa madhabahu. Sio mtu anakutukana kwa madhabahu. Rai inampita. Anaona kunibariki ni kunitukana. Anaambia monstre. Ndoki. Anagusa mfuko ananipatia $500. Mimi nasema tukana tena, tukana. Kama njoo kutukana hii. Kwenye huko na upata baraka. Hata utukaniwe aye bana pale. Nani wa kwanza kutukaniwa mwa hii? Si mnamuyua? Ni mseme jina banitafute. Njoo wa kwanza banamuchapa, sitaki niseme. Me Aisha acha kiti. Mnatukana leo, mnatukana kesho, kesho yake anakuya. On doit développer ce pays. Ah, ye asiki yake kama bali mtukana, ye iko pale sasa, mtukane, msitukane, mie niko hapa. Ambia voisin, sitatoka hapa juu yako, mi niko hapa, ndabarikiwa hapa. Kama wote hangaike na kuona. Mie Simba niko na nyie mpaka Yesu akuye, niko hapa. Jamais kubandika. Lete amen zaidi ya voisin. Oh, utakufa na hii miaka. Mie nikufe hivi yangu walio napitia piga sente. Ile ni mamiza. Il faut kuambia Mungu niongezee maisha marefu. Hakuna mtu atakufa hapa. Tutaishi maisha marefu. Dernière des choses, nipate solution ya problème yangu namna gani? La première des choses, il faut uyue vrai problème yako. Bartimée, tufanye exemple. Kuya. Bartimée. Ashimame hapa Bartimée. Ni exemple. Funga macho yako. Esi mnajua maana ya Bartimée? Nani mnajua maana yake? Eh? Unasema hayo mzee, simama. Tuko mkanisa, hili masomo. Ah, hapana. Ndio. Kiswahili lakini haiko ndio maana yake. Pale usio anamwambia eske mna maana ya mbuzi, anakuambia chèvre. Donc anaitia muluga. Bartimée ni hébreu. Bartimée maana yake mwa Kiswahili mwana wa Timayo. Donc anachange ndio lugha. Mais Timayo maana yake honorable. Baba yake na Timayo, funga macho huko naona. Eh? Baba Bartimée wa wapi hapa? Eh? Baba yake na Bartimée ule munasikia ule ndio sona yeye alikuwa fils ne na wanasema wataalamu kama baba yake alikawia kuzala sana zala, anapatia mtoto jina yake, ndio unasikia Timayo mwana wa Timayo. Bar maana yake mwana. Sasa baba yake pamwana ukuwa honorable tellement que mtoto ni kipofu, hawezi mpatie héritage, anageuka mandia mubarabara, kalombalomba mubarabara juu hana macho.
Nani tajiri, nani honorable, nani time kushinda Yesu mtu tunatumikia? Njo tajiri wa kwanza. Mais tellement que hamuna vision, kazi yenu ni kulombalomba mu watu. Nisaidie na bunga, nisaidie na deni, nisaidie. Baba ni tajiri, mais kukosa macho. Bartimée, ya ule pale. Ikala kwa ile kiti Bartimée. Ikala kukiti Bartimée, funga macho, ikala kukiti. Atekala kukiti kabisa huyo. Hata kungelikuwa mbabula hapa, anaweza kala mbabula. Anaacha kiti. Hapa kwenye alikuwa analomba. Mtu mwa roho mzuri anampatia $10. Anatia mfuko. Na mtu wa roho mbaya amletee ile franga ya zamani ile mama aishi. Mwingine anakia na gogo ya avoka. Anambia ili benye ya kilo. Ana nini? Jogo simuko. Faux prophète anakuya anakuchezea, anatoka anaenda. Macho ya discernement hauna. Bana kupropose kitu yenyewe na mwanzo na mwisho, unaingia mwayo. Hauna. Bana kufrape pesa yako, oh mercure rouge, vitu gani? Habenya ujue. Inaenda. Unabakia unalia. Akishapata vile vyote magogo, maavoka, makuta, anayalisha munini? Magharibi kulikuwa na kia mtu wa kumkamata mkono. Huyu naye anafika, anambia ulipata nini? Anamfungula kwa koti. Hana macho. Hakuna maisha mbaya saa ile. Ulipata nini? Asi uangalie huko. Anakia anafungula huku. Anaangalia huko mko noti ya $100, anaishanjia na chamo 1. Chamo. Sasa wewe unalomba lomba sana. Ale twende. Anamkamata mkono. Maisha ya Bartimée ilidépendre na huyu. Akitaka anamtia moto. Joti maisha yako iko una dépendre na watu fulani. Bartimée alikuwa vile. Kesho asubuhi anaenda mdepose pale pale. Ikala. Tuambiane kweli. Mwenye alikuwa anapata franga mingi ni huyu wala ni huyu? Ni huyu mwenye hapa. Cho alikuwa anakuya na contrôler mifuko. Anasema ah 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 ah. Sio. Anafungula macho. Kuko baba Bartimée baba, juu ya franga anafaa hivi. Mungu asaidie watumishi wake. Wewe funga macho. Hivi vitapita hivi. Hii ni fungulo ya gari. Mimi na remplacer namletea WC. Ndio maisha ya upofu hivi. Atanifanyia domo. Atanifanyia domo aye na mie njo mwenyewe. Njo gisi wazungu biko nafanya Kongo vivi. Meipo siku Mungu ataonekana. Sijue pourquoi niseme hii neno. Mu Nord Kivu tuko na matribi za mingi sana. Mais tribu Nande iko tribu intelligente. Tribu yenye iko forte. Meona kisi wanabachia barabara. Hawezi bachilia barabara, wanajua kama hapa wanajidevelope bila barabara. Bakipata barabara itakuwa namna gani? Ona connexion na wapatie. Bengine ni ma 4G, nyia kose ni ma 4 mega. To kaivi bana baima byote. Juu wanajua tu kama hapa nafasi ya kwenda kuexploiter na watu wanakufa bangaiki. Mais kuna siku neema itaonekana. Ipo siku itaonekana. Huyu maisha yake ilidépendre na huyu. Anapia na kamata zingine. Na huyu Bartimée, hii koti yake ndio ilikuwa caisse yake. Asubuhi tena nenda mwacha pale pale. Kala hapa. Kala pale. Huyu mweko naenda iko nasema moro iko nanitumikia. Sani sanda rudia.
Aseme siku moya anasikia fujo. Bartimée anauliza, ni nani anapita? Quelle profondeur! Alisikia fujo, mais hakusema ni wanani wanapita, anasema ni nani. Ukikia mkanisa hapa, usitafute fujo ya watu, tafuta kujua nani iko hapa kama ni Yesu. Fujo ya watu ni ya bure kwako. Ni nani anapita? Mtu mmoja akamwambia ni Yesu wa Nazareth, akazarau. Quartier gani ya mbali hapa? Yuko sawa, unasema ni Gabriel wa Kisumbilo. Yesu wa Nazareth, un milieu reculé, fasi ya kuzaraulika. Bartimée sasa nishasikia habari ya huyu mtu sana. Anafufuaka, anaponyaka. Kama yeye ndio anapita hapa, sina besoin ya ifujo yote. Niko na besoin yake. Niambie plus ya 10,000 personnes alitosha fua wapi ya kulalamika? Mwana wa Daudi, yeye anasema ni Yesu wa Nazareti. Yeye anasema nikimuita wa Nazareti mimi namdharau na mshusha. Bale bajue valeur yake. Mie nimpandishe, nimuite mtoto wa roi, nimuite mtoto wa Daudi, juu baba yake Daudi alihurumiaka Mefibosheti kilema. Na mie hivi niko hapa, mwana wa Daudi Yesu unirehemu. Alijua malgré hii fujo, maombi yangu itapita, itapita. Yesu anamfika hapo, anasikia mwana wa Daudi. Yesu wa masambla anafanya nini? Anaenda. Kuna kia grupe ya kwanza inamwambia, hey, tais-toi, mkosa adabu we. We unawaza mwa watu yote hapa. We njoo batasikia baache wengine. Nyamaza. Anasema moro, mnandani nyamaza, sio nyinyi mko naona. Mimi siko naona. Analalamika mwana wa Daudi. Kuna kia grupu ya kufata weye. Maandiko nasema wengi walimkataza. Ukiona unakuyaka hapa na ya kukatazaka, maana hautajibiliwaka hapa. Na kama unakuyaka hapa unapataka vita, maana baraka yako iko hapa. Biblia inasema wengi, hapana umoya. Il était découragé par plusieurs personnes, mais motivé par son problème. Ukijua uko na shida, banakuvunja moyo, probleme yako yo peke kutie moyo. Ujue bana nisarau, bana nitukana, me nikipata muujiza itakuwa yangu mie peke. Analalamika. Yesu alishafika mbali sana. Kumbe Mungu ni Mungu tu. Njoo anageuka, anaambia watu, kule nyuma kuna kipofu mwenye iko naniita. Yesu akurudia? No. Yesu akurudia akamkamata mkono? Hapana. Yesu alibakia mbali, kisha akaambia watu mwende mumuite. Kwa nini Yesu yeye peke asirudi? Yesu alipenda wale wale waliomvunja moyo awapatie tena kazi wale wale. Hii mwaka wale wale waliomdharau, wale wale watakutumikia kwa hii mwaka. Wale wale ambao walisema hautafanya kitu, wale unasema wale wale, sema wale wale. We dada, wale watacheza mumariaji yako dada, wale ambao walisema hataolewaka bataingia mundo yako na invitation ya wizi, wale wale. Leta amen zaidi ya voisin. Wale wale ambao walisema hii huduma haitaenda fasi, watapigania fasi hapa. Sema wale wale. Wale wale ambao waliosema hatuna Mungu, watasema siku moja Mungu tuko naye. Sema wale wale. Wanarudia, wanamwambia nyamaza, jipe moyo, anakuita. Yesu anabeba sema vile. Yesu anasema nini? Mwende mu. Ilikuwa tu kumubana mkono, mimi banachomoka. Nyamaza, jipe moyo, anakuita. Unaona maana yake nini? Kujilave. Mbo Mungu anakutendea kwa hii mariage yako, mimi sikuwa nakuteta. Mungu alinionyeshaka kama utafahamu ndoa. Njoo mimi nilikuwa nasema, ndo anaongeza maneno yenyewe. Wanamkamata mkono, simama.
C'est profond. Twende. Banampeleka wapi? Sona kama adui yako ndio kupeleka kwa Yesu, eh? Ndio. Anafika mbele ya Yesu. Yesu yuko wapi? Mfano hapa Yesu ni nani? Simuseme. Sisi navala manguo ya meupe. Kuko vitu vingine yenye hailombe kuwaza. Yesu hapa ni nani? Huyu ni nani? Mie Yesu nisha remarquer problème yake. Si nishajua problème yake ni nini? Me Yesu anamuuliza hivi, unataka nikufanyie? Mujiulize kile kitu. Yesu alipenda ajue, eske huyu anayua vrai problème yake? Bartimée mwana akili angesema nipe kapitali ya mamoto. Toka. Bangemupa pesa me azingitoka pale Yuda ye peki. Akishughulika naye. Mwingine angesema mi Bartimée ya waka baba unisaidie niwe kavira. No, ni example hii. Me huyu akajua deja kama mimi nalombaka sina probleme ya pesa. Shida yangu ya kweli ni aseme nataka kuona tena. Français naisema que je recouvre la vie. Donc alikuwa na susi kichwa yake ya miaka na miaka. Yesu akamwambia, va, ta foi t'a sauvé. Wende, imani yako inakuponya. Alikuwa yaona iko hivi mbele ya Yesu. Wende, imani yako inakuponya. Muyua ya hizi. Wende, imani yako inakuponya. Unasema nishapona. Bonus ya donc baraka yake haikukuwa kusimama mbele ya Yesu. Kuona yake ilikuwa ni kugeuka na anaenda. Sasa alifanya paf, macho akafunguka. Akasema naona. Kesho yangu ni hii. Sasa naona. Atarudia tena pale. Ule mwanakiamu kamata, atamtafuta tena pale. Adresi yako itachange asubuhi ya leo. Mwenye ulikuwa una dépendre naye, kazi yake inaisha asubuhi ya leo. Il viendra te chercher, il trouvera la place vide. Sema adresse ina changer. Kila mwaka unakuwaka kwenu, hii mwaka utatoka kwenu. Leta amen zaidi ya kawaida. Ile biashara yenyewe kumerite, hii mwaka utaiacha. Leta amen zaidi ya kawaida. Natabiria mtu mwenye balishaka jua yenjua maisha fulani. Ton adresse va changer aujourd'hui au nom de Kwa wima tuombe.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.